Mungu anamwambia Yeremia, tazama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote lisiloliweza? Nimekuja kukuhubiria habari ya Mungu huyu aliyewavusha wana wa Israeli kwenye jangwa, akawalisha kwenye jangwa, akawaletea chakula kwenye jangwa wakala, upepo wa kisulisuli kuwaletea chakula wakala. Huyu Mungu ninaeleza habari zake, yeye ambaye aliweza kuwavusha wana wa Israeli kuwapitisha kwenye ile bahari ya Shamu kwa uweza mkuu. Huyu Mungu ndio nimekuja kueleza mambo yake. Huyu Mungu ndio nimekuja kutangaza habari zake. Kama nilivyokuambia tangu mwanzo, sijaja kutangaza habari za mtu yeyote, wala kupigia kampeni mtu yeyote, wala kupigia kampeni dini yoyote, wala kutangaza habari za dhehebu lolote, wala kutangaza habari za kiongozi wa aina yoyote. Nimekuja kutangaza habari za Yesu Kristo, kwamba katika yeye ni yote ndani ya yote, katika yeye hakuna jambo gumu, katika yeye kwake vyote vinawezekana, katika yeye ndimo ulimo uzima wa kweli. Kwa waganga wa kienyeji hakuna uzima, kwenye miungu ya ukoo wenu hakuna uzima, kwenye matambiko huko hakuna uzima. Kuna watu wanatembea mpaka wamejifunga hirizi kwenye viuno, kwenye makwapa, kila wakati anajishika mwili wake akizani kwamba usalama wake uko kwenye hirizi. Ninakwambia mwanangu, mtu wa Mungu, sikia, ni kekundu tu mganga wa kienyeji amekuchezea. Hakuna urithi kwenye hirizi, hakuna uhai kwenye hirizi, hakuna uzima kwenye hirizi, ila amekuajiri bila kujua. Kati ya hirizi na wewe, sio hirizi inalinda mtu, wewe ndiye unalinda hirizi. Huyo Yesu ndiye nimeeleza habari zake. Umekuwa unaishi maisha ya wasiwasi kama alivyoimba hawa kina mama. Kwa nini unakuwa na wasiwasi? Maana ndani yako umejitenga na wokovu. Tukikwambia habari ya kuokoka utake, unatuona tuliokoka ni washamba. Sisi tuliokoka mama, sikia nikwambie mwanamke, sisi tuliokoka, sikia nikwambie kijana, sisi tuliokoka ndio tunakwenda na wakati. Wewe ambao umekataa wokovu, wewe ndiye mshamba. Wewe ndiye mshamba. Ukisikia tu bundi amelia, unatamani uhame nyumba. Wewe ndiye mshamba. Lakini aliyeokoka akisikia milio ya bundi, ye, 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 ye. Makasaka ya ndarabakaseke. Akisikia milio ya bundi, tena ndiye anaanza kuvuta shuka, anasema asante kwa sababu wamekuja kunisaidia kuweka ulinzi. Lakini ukisikia bundi analia kwako, wewe unahama, unakimbia nje. Wewe ndiye mshamba, unamkataa